Mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Na somo letu leo linazungumzia kuhusu INJILI HATARI YA TUMBO. INJILI HATARI YA TUMBO au the dangerous gospel of the stomach. Ukisoma Biblia toka mwanzo hadi mwisho, utaona sababu moja kubwa ya mwanadamu kuanguka kutoka kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu kuingia kwa maisha ya dhambi na anasa ni tumbo. Ni sehemu ambayo ni muhimu sana, sehemu ya tumbo, lakini pia hatari sana. Wakati mwanadamu ameweka moyo wake na akili yake kwa tumbo, inakuwa ni hatari sana. Kwenye kujaza tumbo tu inakuwa jambo la hatari sana. Kuanzia mwanzo Adamu na Hawa wanaanguka na hata wanadamu wote wanaanguka kwa ajili ya hali ya tumbo. Mwanzo 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, eti Mungu alisema msile matunda ya mtu wowote bustanini? Jaribio la kwanza ni hali ya tumbo. Mungu alisema msile tumbo. Mstari wa 6 Biblia inasema, basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mmewe pia naye akala. So unaona mwanadamu ameanguka mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya tumbo. Ndio mtego mkubwa ambaye Ibilisi alitumia. Ibilisi ambaye naambia alikuwa mwerevu, alikuwa mjanja, shinda wa wanyama wengine wote porini. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Naona kisha Roho alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Anajaribiwa tena kwenye eneo hili la tumbo. Mstari wa pili unasema akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa, tumbo. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Tumbo. Alijua kabisa na uwezo wa kubadilisha mawe na yakaa mikate, ndio maana amjaribu kwenye eneo hili tena wakati ako na njaa siku 40 usiku na mchana hajala. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mwenyezi Mungu. Ni sehemu muhimu tumbo, lakini sio sehemu ambaye ndio mwanzo na mwisho, sio alfa na omega. Mstari wa 8 Biblia inatuambia kwenye Mathayo hii, kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Mali hii nitakupa uweze kushibisha tumbo lako kama utaniabudu. Na ni jambo ambalo linatumika hata ulimwengu wa sasa. Watu wengi wanajaribiwa kwa tumbo. Ibilisi anawaambia, ukiniabudu nitakupa mali hii, ukiniabudu utakaa vizuri, utashiba. Ni hali ya tumbo. Hii injili hatari ya tumbo usipoichunga inaweza kufanya kwa wafuasi feki wa Kristo, wafuasi wasio wa kweli, kwa maana ni eneo ambalo ni hatari, na Ibilisi mara nyingi analitumia kuleta majaribu makubwa. Injili ya Yohane 6 mstari 25 na 26 nasema, wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili wa ziwa, walimuuliza, Mwalimu, ulifika hapa lini? Ni baada ya Yesu amefanya muujiza, akafanya mikate michache na samaki, wanaume wakala wakashiba, mama na watoto wakasaza vikapu vingi tu vya chakula. Ndio wanamfuata sasa, wanamuuliza, Mwalimu, ulifika hapa lini? Inawezekana ukafikiri unamtafuta kwa ajili yeye ni Mungu.
Wanamtafuta kwa ajili ya miujiza, lakini la hasha, kuna sababu halisi inayofanya mtafute. Inawezekana hata leo pengine makanisa yanajaa kwa ajili ya sababu hii. Yesu akawajibu, kweli nawaambieni, mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Na hata leo inawezekana kuna wengi wanaomtafuta kwa ajili ya mikate, kuna wengi wanaomtafuta kwa ajili ya tumbo. Ndio maana injili hii ya tumbo ni hatari kama utaiangalia. Kama siangalia, inaweza kuwa hatari kubwa kwa maisha yetu. Wana wa Israeli mara nyingi tu walianguka kwenye dhambi, wakaondoka kwenye wema wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tumbo. Kutoka 16 mstari wa 2 hadi wa 4 anasema, basi jumuiya yote ya Waisraeli ikawalalamikia Mose na Aroni huko jangwani, laiti Mwenyezi Mungu angelituua tulipokuwa nchini Misri, ambako tulikaa tukala nyama na mikate hata tukashiba tumbo. Wanalalamika kwa ajili ya tumbo, wanakumbuka zile nyama na mikate. Naendelea kusoma, nasema, lakini nyinyi mmetuleta huku jangwani kuiua jumuiya hii yote kwa njaa. Tumbo. Tumbo ni hatari sipoiangalia. Wakati akili yako na moyo wako unaelekea tumbo, inaweza kuingia kwenye majaribu makubwa mno. Ndio wanakumbuka zile siku za kule Misri. Ingawaje walikuwa kwenye utumwa, wamesahau utumwa na mateso makali, wanaangalia hali ya tumbo tu. Tumbo inafanya watazame nyuma, kurudi nyuma wala sio kusonga mbele. Wanatazama kurudi Misri, wanaangalia hali zao za kale, wanatamani tena, wanatamani kurudia kwenye dhambi na pia kutetea dhambi, justifying sin inavyofanyika kwenye dunia hii ya leo. Mungu anaweza, hajashindwa, hajawahi shindwa, lakini tusipoangalia injili hii ya miujiza tu, injili hii ya tumbo ni hatari, inaweza ikafanya tukaondoka kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu na tukakosa tuzo kubwa zaidi la uzima wa milele. Mstari wa 4 nasema, ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mimi nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni, mana, mvua ya mikate, ili tumbo lishiba angalau aone kama watu watatulia. Endelea kusoma. Kila siku watu watatoka na kukusanya chakula cha siku hiyo. Kwa njia hii nitawajaribu nione kama watazifuata sheria zangu au hawatazifuata. Nitawajaribu kwa namna niwashibishe tumbo nione kama watatulia. Lakini hawakutulia. Waliendelea kupiga kelele, waliendelea kulalamika, waliendelea kunungunika, na hali hii ilimuudhi Mwenyezi Mungu. Kwenye Hesabu 11 mstari wa 5 na 6 neno la Mungu nasema, wana wa Israeli wanasema hivi, mstari wa 5 na 6, tunakumbuka samaki tuliyokula kule Misri bila malipo, tumbo, matango, matikiti, mboga, vitunguu na vitunguu saumu. Wanakumbuka vyakula vya aina yote. Mstari wa 6 nasema, lakini sasa nguvu zimetuishia na hakuna chakula kingine isipokuwa hii mana tu. Sasa hapa wako na chakula, hapa tumbo limeshibishwa, lakini sasa wataka chakula aina nyingine. Wanasema kule tulikula nyama, samaki, tulikula vitunguu na vitunguu saumu, tulikula mboga na matikiti maji, tulikula matango, vyakula aina nyingi. Sasa hapa tumbo halijakosa chakula, lakini bado halijatosheka. Na ili tumbo hakuna siku linatosheka. Ndio maana ukiangalia hata dunia ya leo watu ni wizi tu, watu ni kupora mali, kwa maana tumbo halishibi, linaitisha kila wakati. Na ndio maana akili yetu na mioyo yetu ikielekea tumbo peke yake, hakika tamka kwenye mtego wa Ibilisi, tamka kwenye maisha ya dhambi. Hebu fikiria, jiulize, kwa nini watoto wadogo wanaiba chakula cha mama yao? Au kwa nini wanaibiana kama si tumbo? Kwa nini wasichana wadogo, hata wasichana wa shuleni, wanauza miili yao kama si tumbo? Je, mbona wanawake walioolewa unakuta watembea na waume za watu kama si hali ya tumbo? Kwa nini hata vijana wadogo utapata watembea na wamama wazee, sugar mami? Neno sugar mami linamaanisha nini? Sugar daddy, yani sukari inachujwa kule tumbo. Ni hela ya kushibisha tumbo, hela ya kufunika tumbo. Kwa nini watu kwenye sherehe mara nyingi wanakosana, watu wanapigana? Kwa maana wamekula sana, wamekunywa sana, vileo na vyakula, tumbo. Kwa nini mambo ya ngono, mambo ya uzinifu na uasherati mara nyingi inatendeka baada ya kula sana na kunywa sana, baada ya kupelekwa kwenye mlo wa lunch, lunch date, baada ya kupelekwa kwenye mlo wa dinner, dinner date, baada ya kupelekwa kwenye kahawa, coffee date? Kwa maana tumbo limedanganywa. Likishadanganywa mambo maovu yanatendeka. Tumbo ni hatari usipoangalia. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 18, neno la Mungu nasema, basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Siishi kama watu wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya, asema Bwana. Kwa hiyo msiwe wapumbavu, anarudia tena, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza. Divai inaingia kwa tumbo, anasema Bwana itatuangamiza. Anatuambia mbali mjazwe Roho Mtakatifu. Acheni kulewa vileo, mbali mlee Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa maana divai inaingia kwenye tumbo, inaharibu maneno. Ili tumbo ni hatari, kama ndio tunaliangalia kama ndio mwanzo, tena kama ndio Alfa na Omega. Hebu fikiria, kwa nini watu wanaenda kwa wachawi na waganga? Kwa nini watu wanatafuta hata nguvu za majini? Ni mambo ya tumbo, utajiri kwa ajili ya kushibisha tumbo. Kwa nini mambo ya ufisadi imeongezeka? Watu wanaiba maploti kila mahali. Kwa nini watu wanatafuta vyeo vya kisiasa mara nyingi kwa ajili ya injili ya hatari ya tumbo? Tumbo tu, kutafuta matumbo ya washibe. Kwa nini hata pesa ya korona, watu wanakufa na korona na viongozi hawaoni bado wanaiba mabilioni kwa ajili ya tumbo? Tumbo ni hatari isipoangalia. Ni muhimu, lakini kitengo ambacho kisipoangaliwa vizuri kitatupotosha na kutupoteza. Kwa nini kuna injili nyingi ya mafanikio? Siku hizi kila mmoja kanisa lake injili ya mafanikio kwa ajili ya tumbo. Kwa nini kanisa limegawanyika sana dunia ya leo? Usidanganywe ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, bali ni injili hii ya tumbo. Watu wanatafuta kutetea matumbo zao. Kwa nini kila mmoja anasema anaanza kanisa lake? Kwa nini hatuwezi kuwa na umoja? Kwa ajili ya tumbo. Ndio umoja umekosekana. Kwa nini hata wanawake, wasichana wadogo siku hizi wanatembea na manguo ambao wanajianika, wanajifunua miili yao kwa ajili ya tumbo? Ukiangalia kwa ndani kabisa utaona ni kwa ajili ya tumbo. Kwa nini watu walimfuata Yesu? Kwa nini leo makanisa yanajaa ili hali tunakuwa namba 3 wafisadi dunia nzima? Tumbo. Inawezekana wengi hajamfuata Yesu kwa ajili ni Mungu, kwa ajili ya miujiza yake, kwa ajili ya kutaka ufalme wa mbinguni, mbali kwa ajili ya tumbo, ilivyokuwa nyakati zile. Nasoma tena Yohane 6 Injili mstari wa 24 hadi 27. Basi hao walipogundua kwamba Yesu na wanafunzi wake hawakuwepo mahali hapo, walipanda mashua wakaenda Kapernaumu, wakamfuata. Baada ya kushiba wakamfuata tena. Wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili ya ziwa, walimuuliza, Mwalimu, ulifika lini hapa? Na ndiye Yesu akajibu akawaambia, kweli nawaambieni, mnanitafuta si kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba, kwa ajili ya tumbo. Na hapa anawapatia siri, anawafunulia ile njaa ambaye ni muhimu. Anawaambia, msishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Maana mwana wa mtu ambaye ni Baba, mwana wa mtu ambaye Baba amemthibitisha, atawapeni chakula hicho, chakula cha uzima wa milele, bali si chakula ambacho unakula unapeleka chooni. Chakula cha tumbo kinaenda chooni tu, lakini Kristo anasema shughulikieni chakula cha kudumu, chakula cha milele. Hiyo Injili ya Yohane 6 mstari wa 30 hadi 39 nasema, hapo akamwambia, utafanya ishara gani ili tuone tupate kuamini? Utafanya kitu gani? Wazee wetu walikula mana kule jangwani, wamesharudi kwa injili ya tumbo. Kama yasemavyo maandiko, aliwalisha mkate kutoka mbinguni. Wamesharudi kwa injili ya tali ya tumbo. Walikuwa kwenye mambo ya uzima wa milele, lakini kwa haraka sana wamerudi kwenye hali ya tumbo. Tumbo ni hatari. Ndio maana leo watu wanamwabudu shetani. Ndio maana leo kuna mailuminati. Ndio maana leo kuna waabudu shetani, devil worshiper. Ndio maana leo watu wanatafuta nguvu za kipepo na majini. Ndio maana leo kuna miujiza inauzwa. Makanisa ya miujiza kwa ajili ya tumbo. Ni tumbo inatetewa. Watu wanarejista makanisa ili baadaye wayauze wapate hela nyingi. Mungu atuhurumie, samehe, kwa maana tunakufuru jina lake na neno lake. 32 Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, Mose hakuwapeni mkate kutoka mbinguni. Baba yangu ndiyo awapeni nyinyi mkate wa kweli kutoka mbinguni. Mkate wa kweli, sio wa tumbo tu, unaingia tumboni unaishia chooni, bali mkate wa kweli. Maana mkate wa Mungu ni yule aliyeshuka toka mbinguni na aupae ulimwengu uhai. Basi wakamwambia, Bwana, tupe daima mkate huo. Je, kweli wanautaka ama wanataka mkate wa tumbo tu? Wanataka mkate ambao unaingia kwenye tumbo unaishia chooni, au wanataka mkate wa uzima wa milele? 35 Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai. Anayekuja kwangu hataona njaa, Anayeniamini hataona kiu kamwe. Lakini niliwaambieni kwamba ingawa mmeniona hamniamini. Hawamwamini kwa maana haja yao sio mkate wa uzima wa milele, sio mkate ulioshuka toka mbinguni, bali ni tumbo, ni mali ya dunia tu, ni anasa ya dunia tu, ni mali, ni hali ya tumbo, biashara ya tumbo tu. 37 akawaambia, wote anaonipa Baba atakuja kwangu, nami kamwe sitamtupa nje yoyote akujaye kwangu. Kwani nimeshuka kutoka mbinguni si kwa ajili ya kufanya matakwa yangu, ila kutimiza matakwa yule aliyenituma. Na matakwa yule aliyenituma ndiyo haya, nisimpoteze hata mmoja kati ya wale aliyonipa, ila niwafufue wote siku ya mwisho. Niwafufue wote siku ya mwisho. Lakini azidi kutuambia kwamba wengi wameitwa. Wengi wameitwa, many are called kwa injili ya tumbo, lakini wachache wameteuliwa. Few are chosen, wanaotafuta mkate ambao unatuelekeza mbinguni. Maana ilikuwa ni ya kuondoka kwenye Misri ya kuonekana kuingia kwenye Kanani ya kuonekana. Mkate unaoshuka kutoka mbinguni ni wa kuingiza kwenye Kanani ya milele ambaye ni mbinguni. Hiyo Yohane 6:48 hadi 51 nasema, mimi ni mkate wa uhai. Wazee wenyu walikula mana jangwani, lakini walikufa tumbo. Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yeyote anayoaulaye asife, ana uzima wa milele. Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yote akila mkate huu ataishi milele. Na mkate nitakaompa ni mwili wangu naotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Mwili na damu yake Kristo, Ekaristia ndio mkate wa uzima wa milele, ndio mkate ambao unastahili zaidi kuliko mali inayoingia kwenye tumbo inatoka chooni. Ekaristia huwa anasema kwa Kiingereza is not an option but the only option. Sio moja ya chaguo bali ni chaguo la pekee, chaguo linaloshinda dhambi, chaguo linaloshinda ibilisi, chaguo linaloshinda injili hii hatari ya tumbo. Mathayo 4:4 inatukumbusha kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Kwa kila neno. Ndugu yangu, dada yangu, tushughulikie kinachodumu, shughulikie mambo ya uzima wa milele. Haya ya dunia yatapita, tusipotoshwe na tumbo. Ufisadi wa hali ya juu kwa ajili ya tumbo, madhambi mengi kwa ajili ya hali ya tumbo, kujianika mili kwa ajili ya hali ya tumbo, mambo ya ngono kwa ajili ya hali ya tumbo, mbali tafute uzima wa milele, asema Bwana. Tuombe neema hii leo ya kutii kila neno la Mungu. Na leo Kristo mwenyewe anazungumza, hata hajamtuma nabii kwa ajili ya hii. Anasema yeye ndio mkate wa uzima wa milele, tumle yeye, tumnywe yeye. Alishuka akatolewa sadaka kwa ajili yetu sisi ili pate uzima wa milele. Tutafute chakula cha kweli, chakula cha uzima wa milele, sio kile kinachoozea kwenye tumbo na kuishia chooni. Tuwe na hekima kwenye standard ya mbinguni, ili sije tukapotezwa na injili ya tumbo. Tusiwe Wakristo ambao tutafika mbinguni atuambie siwajui, kwa maana mlitafuta chakula ambacho kinaishia chooni, bali tafuteni chakula cha uzima wa milele. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Umechinjwa sadaka ili damu yako ituoshe, ili usafishe dhambi zetu, ili tupiganie, tufanikishe. Naomba Bwana ukanyosha mkono wako wa nguvu na uponyaji. Ponya akili zetu, roho zetu na miili yetu. Ponya hata uchumi wetu kwenye hali ngumu ya korona. Tuponye Kristo mfalme zaidi roho zetu. Tule chakula cha uzima wa milele, ili baada ya safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 572829.
Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.